Wako watu wana kawaida ya kudharau wanakotoka. Wako watu ukishajenga mijini huwa ni kawaida tunafikiri tushafika, lakini kuna mahali kitovu chako kipo na kinakudai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Yesu Kristo anafufuka, anakwenda Galilaya. Angeweza kwenda Yerusalemu, jiji la fahari. Angeweza kwenda Bethlehemu ambako ndiko alikozaliwa. Angeweza kaenda popote katika miji ya Israeli, lakini anarudi kwanza Galilaya. Kwa nini Galilaya? Tumesema ndiko alikokulia, maisha yake ya utoto, maisha yake ya ujana, na ndipo ambapo alianza huduma yake, na ndipo ambapo pia amefanya miujiza mingi katika huduma yake, lakini watu hawakumwamini. Na anaporudi anataka kwenda kuwathibitishia kwamba naliwaambia nitalivunja hekalu hili na kulijenga kwa siku tatu. Sasa siku tatu zimetokea, nimelivunja, nimelivunja, nimelivunja na sasa nimelijenga, niko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Niko hapa, njoni muone. Na anaposimama anawaambia sasa, na nyinyi wote niliowaita kutoka Samaria mje. Katika mitume wake 12, kijana wa mjini, mtoto wa mjini alikuwa ni Tomaso peke yake. Na ndio maana hata Yesu anapofufuka wenzake wamejificha, kwa sababu Yerusalemu sio kwao, wamejificha kwenye nyumba. Wanajua tukitembea nje hapa semi zetu zitatutambulisha, mienendo yetu itatutambulisha, hao watu watatukamata. Lakini kijana huyo wa mjini yuko mitaani, anachanja mbuga mitaani, kwa sababu ni kwao na hana namna, hakuna namna ya kujificha, na wanakutwa hawa wamejificha. Jamaa ambayo sasa wanaitazama pekee kwamba ndio msaada kwao ni wewe na mimi, ambao Mungu alituleta katika Ukristo sio kwa sababu tulitaka, sio kwa sababu tuna haki sana, sio kwa sababu tuna fedha, sio kwa sababu tunapendeza, lakini alituleta katika Ukristo kwa makusudi yake. Na hawa nao akawaleta katika dunia, wengine wala sio Wakristo, ili sisi aliyetuita katika Ukristo tulioshuhudia kufufuka kwake, anapotuambia rudini Galilaya, atukutanishe na watoto hawa ambao hawana msaada kwa yoyote isipokuwa kutoka kwako wewe unayeambiwa rudi Galilaya, ndipo utakapomuona Bwana. Na utamuona wapi huyo Kristo? Katika maisha ya watoto hawa, katika dhiki zao, katika taabu zao. Mahali fulani katika maandiko Kristo anasema kama ambavyo hukuja kumtazama mgonjwa hospitalini, kama ambavyo hukumlisha mwenye njaa, kama ambavyo hukumnywesha mwenye kiu, kama ambavyo hukumvisha aliye uchi, ndivyo ambavyo hukufanya kwangu. Kwa hiyo sikutambui, ondoka kwangu. Kwa maneno mengine, tusitarajie kumuona Kristo katika umbo la mwili tena, isipokuwa katika maisha ya watu wasio na msaada. Na hawa ni kundi la kwanza ambalo linaongoza katika mwendo huu. Kama tulivyotangulia kusema, wako wengi, wako wengi, wako wenzetu leo huko kwa mkono wanahudumu na watoto 68 pale wenye mahitaji mbalimbali. Sisi asubuhi tumetoka, tulikwenda huko kisiwani, tumeona rafiki yetu Ernest, tumefurahi, tumesali naye, ameshiriki vizuri na anazungumza vizuri, ingawa ndio hivyo hawezi kuamka, yuko tu kitandani wakati wote. Tunamshukuru Mungu kwamba tumekwenda kushiriki naye Pasaka. Sasa ni zamu ya hawa waliopo hapa, wengine wako shuleni, tutasikia habari zao kutoka kwa mkurugenzi. Hawana msaada isipokuwa kutoka kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Kituo mkono ambao unawashika hapa kupitia kanisa ni kituo kinachoitwa Muheza Hospice Care. Muheza Hospice Care. Huo ni mkono wa kanisa, na mwenye kanisa ni Kristo, na Kristo ndiye mwenye watu, na watu hao ni mimi na wewe. Kwa maneno mengine tunasema, tunaposema mkono wa kanisa, maana yake tunasema wewe sasa ndio huo mkono wa kusaidia na kuwezesha watoto hawa waweze kuishi maisha sahihi. Tunakuita wewe ambaye Kristo amekuleta. Katika baadhi ya mambo ambayo yanakwaza na kusikitisha na ambayo tunamuomba sana Mungu atusaidie, ziko nyakati Watu tumejali sana kukusanya sadaka tulipe posho watumishi, tukasahau wako wajane, wako wagane, wako yatima, wako na vikongwe. Na Yakobo anasisitiza dini iliyo safi, sura ya kwanza 27, dini iliyo safi hakuna nyingine isipokuwa kwenda kuwaona yatima katika dhiki zao na kuwasaidia na kujilinda na maovu yote. Ziko nyakati tumepambana sana kujenga majengo mazuri, tukasahau kanisa la kwanza ni watu, halafu ndipo yanafuata majengo. Ziko nyakati tumepambana sana kuweka sakramenti vizuri, tukasahau kwamba sakramenti hazipo kama hakuna watu. Ziko nyakati tumepambana sana na kukimbizana sana, weka mafuta ya magari, fungua makanisa huku, tukasahau. Ukiwatazama watoto hawa unaona nini? Hebu ufike mahali uone, pengine unamuona Mungu zaidi unapotazama watoto wako ambao wanashiba, wanavaa vizuri, wanatembea kwenye gari zuri, wanaishi kwenye kitanda kizuri, wanakula vizuri, wakati mwingine mpaka wanakataa kula, wanamwaga chakula. Lakini kuna hawa ambao pengine hata kesho yake haijui, na ni wa kwako pia, na Mungu anakuita ufanye jambo. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Watoto wenye uhitaji ni wengi waliomaliza form 4 na wanakuta kuleta maombi ya kutaka kwenda vyuo ambavyo vina gharama kubwa, kitu ambacho mpaka sasa hatujawafanikisha. Shukrani. Tunatoa shukrani kwa Baba Askofu kwa kuwajali watoto hawa na kuendelea kuwapa upendeleo wa kuja kufanya ibada kwa ajili yao kila mwaka. Na pia tunatoa shukrani kwa waumini wa Anglican kwa michango ambayo wanatuletea, wamekuwa wakituletea na hata leo wapo kwa ajili ya kutuchangia.